Kikundi yetu ni kikundi tulianza tukiwa wazazi 10, na ni kwa sababu tunataka tuangalie njia ya stem cell therapy. Waheshimiwa, kuna therapy zingine ziko na pia ni sawa, lakini kuna hii imetoka siku hizi inaitwa stem cell therapy, ambaye mtoto anatolewa stem cell zake za hapa hips, inapelekwa kwa laboratory and then is injected back to him or her. And kuna wazazi wameshafanya hiyo Kenya and the response is very good. So that is what we are trying now to do as Life Beyond Autism and Cerebral Palsy.
Tunawashukuru kwa sababu nyinyi ndio mtatufanya tujulikane, na ile mashida yetu ambao tuko nao itawafikia wale ambao wanahusika kutoka kwa executive, legislative na pia all the other arms of government. Kwa hivyo nawashukuru sana watu wa media kwa kuwa hapa leo tukisherekea siku ya World Autism Day. Na kidogo wacha niwapatie historia ya watu walemavu, kwa sababu venye mmeona hapa, wengi wenyu labda hamjui ile changamoto ambao wazazi hao wanapitia, na sio wazazi peke yake, walimu wao pia na wale ambao ni majirani wema wako na challenges mingi sana ambao wanapitia. Kwa hivyo nikiwapatia historia kidogo, zamani ama hapo awali, mtoto mlemavu akizaliwa, birth attendants are given specific instruction to kill them at birth. Kwa hiyo katika serikali ambao tuko nao sasa ya Jubilee, wanatakiwa kuwa wanaenda shule, na serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna shule ambao ina deal na watoto kama hao, na National Council for Persons with Disability inawalipia school fees kutoka mwanzo mpaka mwisho, pahali ambao wanaweza fika kimasomo, kwa sababu labda hawatafika pahali wale wengine ambao wana ulemavu wataweza fika. Pia tunatoa pesa ya cash transfer ya shilingi 2,000 kila mwisho wa mwezi, lakini kwa sababu ya cartels ambao waogopi Mungu, waogopi dhambi katika Ministry of Labor, unakuta ya kwamba tukipatiana hii pesa, hao wazazi wanaenda kupanga laini ati kwa agents wanalipwa manually. Ministry officials na agents wanakatwalk na magunia ya pesa ati kwenda manually kulipa, atishika wewe ni 2,000, 3,000, 4,000, na unakuta wengine pesa ya mtoto wako imekuwa 10,000, unapatiwa 5,000, unaambiwa ndio hiyo, alafu umesign 10,000. Na tukiwaeleza hii pesa wekeni M-Pesa, mobile money transfer, ndio ukue kwa bedroom yako upate pesa, badala ya kwenda pale upanga laini mchana kutwa, njaa mingi, jua na baridi, alafu baadaye uambiwe network iko chini, vidole yako haijatambulika kwa biometric identification, kuja kesho na uko na deni ya pikipiki ambayo imekuleta hapo. Ukiona wakati ambao tunalipa hii pesa ni kama ni mkutano ya siasa, na tunafanya watu wetu waonekane ni kama wako beggars. These people may be poor, but we have to treat them with dignity and respect. Pia kwa saa hizi wazee wote ambao wamefikisha miaka 70 wanapatiwa hiyo pesa ya cash transfer. Nataka pia kuambia serikali yetu, Uhuru Muigai Kenyatta, with a lot of respect, William Samoei Arap Ruto, tafadhali watoto wote ambao wako na cerebral palsy, watu wote ambao wako na autistic na cerebral palsy wawekwe katika cash transfer scheme bila kupagua, bila assessment. Kama tu ni autistic, kama ni cerebral palsy, patia hao. We are putting our priorities wrong as a government. Ningetaka kwanza tuanzie watoto wote wako na cerebral palsy, autistic children, tuwapatie cover ya NHIF na tuwaweke katika cash transfer scheme, ndio sasa turudi kwa wazee. Nimesikia pia mambo ya stem cell. Nataka kuomba serikali tena, Kwa heshima kubwa sana, kwa sababu najua serikali ya Jubilee ni ya kusema na kutenda, na itatenda, na nawahakikishia kwamba hii tutaleta motion katika bunge letu, na pia mimi mwenyewe I will be your advocate. Ndaenda mpaka State House nionane na mkubwa, nimuombe kwa heshima kubwa, kama hii stem cell medical treatment ndio itaponyesha hao watoto ama at least itawasaidia, let us cover it with NHIF na let us make sure. Sikia, rais wetu juzi alienda na akasema atalete madaktari kutoka Cuba 100. Kati yao 100 wakuwe specialist wa stem cell labda 10, ili tuweze kuofa hiyo, kwa sababu itakuwa hata cheaper kwa serikali, kwa sababu at the end of the day ile pesa tunatumia kuwa maintain, kununua diapers, kuwanunulia vitu zingine zote ambao wanahitaji ni expensive. Kama inawezekana, kuna njia ya kuhakikisha ya kwamba we have alleviated their suffering as a government, we should do that with immediate effect. And I know your President Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Arap Ruto, nikishawapelekea hiyo mara moja watasikiza. Kuna wakati nilienda kwao nikawaambia watoto walemavu wengine wanaanguka mtihani sio kwa sababu ni wajinga, lakini saa zingine ni changamoto ya kimaumbile. Na hata nikapatia Uhuru Muigai Kenyatta, nikampatia exam, nikamwambia andike jina yake kutumia mdomo, kwa sababu kuna watoto walemavu hawana mkono, na alimanage tu kuandika U peke yake na alijaza full stop. Nikamwambia sasa watoto walemavu waongezewe muda wakati wanafanya mtihani na pia wapatiwe nafasi kubwa ya kujibu kwa sababu ya hiyo changamoto. Na mara moja alipigia Matiang'i wakati huo na kutokea presidential directive ya kwamba tupatiwe nafasi na muda wa kutosha. Na ndio sababu last year mliona watoto walemavu walikuwa among the best wa both KCPE and KCSE. Najua pia hii nikimfikishia mara moja tutapata NHIF cover for all children with cerebral palsy and autistic persons, na pia tutakuwa katika cash transfer bila nyinyi kutumia muda mrefu. Labda watoto ambao tunaona hapa wangeuawa wakati walikuwa wanazaliwa, labda wangepatiwa cholesterol, wengine wangerushwa katika zizi la ngamia wakanyangwe wakuwe mbolea, wengine labda wangefungiwa kama Ben Mbusia. Lakini hawa wazazi ambao wako hapa hawakudhubutu kurusha watoto wao kwa zizi la ngamia au kuwapatia cholesterol. Nataka kuwaambia sisi kama watu walemavu, na naongea on behalf of 6 million Kenyans with disabilities, nataka kuwaambia ya kwamba sisi tukiwa watu walemavu hatuna maua ya kuwapatia, hatuna gold, hatuna bronze, hatuna diamond, hatuna zawadi yoyote ambao tutaweza wazawadia, lakini tuko na basket full of prayers from our mighty Father who also created us in his own image and likeness. May God always bless you. May God bless your families.